Yanga kumnyemelea jitu lenye miraba minne, yani ukisikia striker wa kiwango, striker kutoka Cameroon katika klabu yake ya Astros Douala ambayo inafanya vizuri sana, yani katika kila mechi katika wastani wake na CV yake, mechi 18 magoli 18, yani amekuwa ni moja ya mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu sana katika ligi ya Cameroon. Huyu ni Jules Armand Kooh, fundi wa mpira, fundi wa kandanda. Yani sura yake na miguu yake ni vitu viwili tofauti. Sura yake unaweza ukaiona ni mbaya, lakini jitu lenye miraba minne katika sura yake, lakini anapokuwa na goli na anapokuwa na golikipa basi ni lazima tu aweze kukufunga. Sasa klabu ya Yanga imezidi kuonyesha mnyemeleo kama kawaida yao, yani wako makini sana kufuatilia baadhi ya rekodi nyingi sana za wachezaji, akiwemo pia ni moja ya MVP monthly, moja ya mchezaji bora sana wa kiwango katika very important person, yani ukisikia most very important person kwa Cameroon, MVP bora sana basi ni Jules Armand Kooh, fundi wa mpira ambaye klabu Yanga imeonyesha nia na imeonyesha jicho lake la mbali sana kutegemea kufanya mazungumzo pindi tu usajili utakapofunguliwa, basi mambo yakienda mswano, mambo yakienda swafi kabisa, basi tutegemee fundi wa mpira. Ukisikia striker lenye uchu nambari 11 jezi yake mgongoni, fundi wa mpira ana uchu na goli. Yani kama uamini, basi fuatilia baadhi ya profile zake, lakini pia na zile klipu zake, utaona kabisa kama ni mchezaji ambaye chenga anazijua, footwork yake iko vizuri, lakini passing yake, pace yake, control yake, yani bila shaka ni mchezaji ambaye amekamilika, anachenga huyu jamaa. Yani ukisikia huyu baba ni noma, umri wake ni mkubwa, lakini mambo anayofanya ni mmoja mchezaji ambaye mpaka this time around amekuwa na umri wa miaka 28. Bado ukiuhalisia katika soka tunasema kwamba ni kijana, ana uwezo wa kuhimili soka na mikiki mikiki katika mpira, lakini ni moja mchezaji ambaye unaambiwa anacheza katika kila kiwanja. Kama tunavyojua nchi ya Cameroon kuna baadhi ya sehemu kuna viwanja ambavyo Tanzania basi ni kawaida yao, na naweza nikasema kabisa kwamba yani ni mchezaji ambaye hachagui pa kutua wala hachagui pa kusema wala pa kufanya maamuzi. Bila shaka kabisa ukiona sura yake, ukimwona tu unaweza ukasema kwamba ni mwamba mwenye miraba minne, sura yake inatisha, na unaweza ukasema kwamba sio handsome boy katika wale handsome boy kama wakina Stephane Aziz Ki, wakina Pacome Zouzoua, mchezaji lenye uchu sana. Endapo klabu ya Yanga watapambana sana kuhakikisha kabisa kwamba wanafanya maongezi mazuri kwa kupitia rais wa klabu ya Yanga ambaye ni Rais Engineer Hersi, basi tutegemee mambo mazuri kutoka kwa Jules Armand Kooh, fundi wa mpira. Nitaendelea kumsifia kwa sababu ya CV yake ambayo anazidi kumlinda katika timu yake ya Astros Douala ambayo inafanya vizuri sana katika ligi ya Cameroon, akiwemo pia miongoni mwa wachezaji bora sana. Bila shaka hata kupitia Jemedari Saidi, Oscar Osa na baadhi ya wachambuzi walizidi kumfuatilia. Yani huenda usiamini maneno yangu, lakini chukua time, weka bando na hakikisha kabisa kwamba unamfuatilia Jules Armand Kooh. Huyu ni fundi kutoka Cameroon. Bila shaka utaona klipu zake, bila shaka utaona CV yake na profile yake kubwa ambayo anazidi kuitengeneza katika maisha yake ya soka. Umri wake huenda ukauona ni mkubwa, ama sura yake unaweza ukaiona ni mbovu, lakini pindi anapokuwa na mpira basi bila shaka ubovu ule unatoka na anakuwa ni mzuri wa kufunga katika manyavu mbalimbali ya magolikipa. Yani huyo ndo fundi Jules Armand Kooh. Hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment za hapa na pale. Pindi tu utaweza kumfuatilia, basi bila shaka utanishukuru.